Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Yesu.
Oh Dieu, oh Dieu Tout-Puissant.
Eh, Bwana Yesu, leo ninageuka kwako, ninakusihi unifanyie njia na upatanisho kwa damu yako Yesu, juu ya Mungu wangu, Mungu aliye hai, nimwabudu yeye, nimtumainie yeye, nimuishirie yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aujourd'hui, je me retourne vers toi. Je t'en supplie. Viens faire un chemin qui va nous relier par le sang précieux. Pour mon Dieu, je vais pour que je puisse avoir la foi en lui, que je puisse, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus.
Ninatakasa familia yangu, ninatakasa ardhi, ninatakasa anga.
Je refuse cela. Je refuse cela. Je refuse même la terre que ça puisse être purifié, que je puisse être dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus.
Ardhi niliyokuja nayo hapa itakaswe, ioshwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote nilipoichukua pia utakaso, iwe nilikozaliwa, nilikolelewa, nilikozaa ama kuolewa, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu itakase kwenye chanzo cha ardhi yangu, itakase kwenye chanzo cha nilikozaliwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Pour là où j'avais pris que la sanctification, là où j'étais né, là où j'étais grandi, partout, là où j'étais pris, je laisse le sang précieux, dans le sang, le sang de Jésus, que ça puisse sanctifier, que ça puisse, partout je retire, que ça puisse purifier, là où j'étais né, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus.
Eh, Bwana Yesu, damu yako inene mema, damu yako inene mema.
Oh Jésus-Christ, que le sang parle du bien, le sang parle du bien de moi.
Naichukua damu ya Yesu, naichukua damu ya Yesu ianze kushughulika na mahali popote penye miungu iliyofanya maagano nasi, iliyotuunganisha, iliyotushikilia, iliyopewa sadaka, iliyopewa nafasi zetu, iliyopewa nguo zetu, ama vitovu vyetu, vitovu vyetu, nguo zetu, nguo zetu, vitovu, kucha, nywele, popote pale ilipopewa uhalali, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Je prends le sang de Jésus, que ça commence à faire du travail partout, chez les dieux des ancêtres qui avaient fait de l'alliance, qui commençait à faire n'importe quoi, qui était en train de nous bloquer, qui était en train de prendre les offrandes, qui était en train de prendre nos places, qui prendrait nos habits, mais tout ce qui était en train de prendre, nos ombrelles, nos habits, nos habits, les ombrelles, les ongles, toutes choses, partout, tout ce qu'on était pris, dans le sang précieux de Jésus, dans le sang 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 de Jésus.
Yes.
Alléluia.
Nataka tujiombee sasa.
Je voudrais que tu pries pour toi-même.
Kila mtu mshike, mgeukie jirani yako.
Toute personne que tu touches,
Mshike mkono jirani yako.
touche ton voisin.
Yes, tukishamaliza maombi tunaongoza maspray. Alafu nawapa watumishi anointing water. Wataanza kupita wakispray watu.
Je vous donne l'honneur que tu puisses passer, que tu puisses
Yes, mshike, tafuta mtu, shikana naye mkono muangalie.
touche ton frère, ta soeur à toi.
Kana watu wawili wawili mnaangaliana.
Deux ou trois personnes, vous vous retournez.
Mnageukiana. Yes, haya ni maombi ya mapatano.
Ça, c'est la prière.
Unajua miungu usipopatana na kama hatuna nguvu ya kupatana, miungu ina ushirikiano.
Les dieux des ancêtres. Si on n'a pas la force de cette les dieux sont en train de toucher.
Waganga wa kienyeji wana ushirikiano.
Les charlatans sont en train de faire n'importe quoi.
Wakati huo watu wanaanza kulipuka. Nguvu ya Mungu inaanza kupita.
La puissance de...
Tunapatana. Tunapatana.
We reconcile in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Tunapatana.
We reconcile.
Tunapatana.
We reconcile.
Nimesema shikana na mtu mikono. Tunapatana.
We reconcile.
Tunapatana.
We reconcile.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunapatana.
We reconcile.
Asiwepo mtu yuko peke yake. Shikana na mtu.
We reconcile.
Sema tunapatana.
We reconcile.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Shikaneni mikono miwili, sio mmoja. Mnashikana miwili yote. Usishike kitu kingine, fuata maelekezo. Sema tunapatana kwa jina la Yesu Kristo.
We reconcile. In the name of Jesus Christ.
Tunapatana kwa jina la Yesu.
We reconcile. In the name of Jesus.
Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 mstari wa 12, walipopatana kwa nia moja kwenye ukumbi wa Suleimani, kwenye hekalu la Suleimani, kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na miujiza ya kupita kawaida.
As it is written in the book of Acts, chapter 5, verse 12. When they reconciled in oneness in the grid of Solomon, in the hall of Solomon, by the hands of the apostles, and the sign was made, and miracles that were extraordinary.
Leo
Today, while we're in the temple of Omega, we reconcile in one accord that miracles be done and great deeds that are extraordinary in our lives.
tukiwa ndani ya hekalu la Omega, tunapatana kwa nia moja, ifanyike miujiza na matendo makuu ya kupita kawaida kwenye maisha yangu. Tunapatana Tunapatana kwenye hekalu hili, hekalu takatifu la Omega.
We Reconcile. We reconcile in this temple, the holy temple of Omega.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu, kwa maana imeandikwa, walipo wawili ama watatu, Mungu yupo katikati yetu.
God the Father, God the Son, with them. For it is written, when two or more or more are amongst us, here we are two, we have reconciled in a love, in one accord, every God that is reconciled to destroy our lives, as we've reconciled here in the throne of God, we bring it down.
Hapa tuko wawili, tumepatana makundi mengi kwa nia moja. Kila miungu iliyopatana kuharibu maisha yangu, kama tulivyopatana hapa na kiti cha enzi, tunaiangusha miungu yoyote inayojipatia fedha, iliyoiba nyota yetu, tunaiangusha kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu.
Any God that brings money, that takes money through our stars, we bring them down by the blood, by the blood, by the blood, by the blood.
Tunapatana kushusha, tunapatana kushusha kiti cha enzi, tunapatana kushusha utukufu, tunapatana kushusha moto, kushusha moto, kushusha radi.
We reconcile to bring down the heaven. We reconcile to bring down the throne. We reconcile to bring the glory. We reconcile to bring down the heavens, to bring down the fire, to bring the blood. We reconcile.
Tunapatana, tunapatana kila nguvu ya giza iachie,
We reconcile. The power of darkness, it should let go.
iachie, iachie, iachie.
It should let go. It should release me. It should release me.
Tunapatana, tunapatana kila uharibifu wa kuharibu maisha yetu, kuharibu kazi zetu, kuharibu watoto wetu, viachie,
We reconcile. We reconcile every destruction in our lives, to destroy our lives, to destroy our children. Release us.
viachie.
Release us.
Tunapatana kila nyota iliyoibiwa ama kuharibiwa, tunapatana irudishwe.
We reconcile every star that is stolen, that is stolen. We reconcile. Be returned.
Yes, fanya maombi ya mapatano. Ombea huyo, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Sema kwa jina la Yesu tunapatana kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus, we reconcile. In the name of Jesus, wherever they have reconciled in our lives, we deliver life.
Popote pale walikopatana kufunga maisha yetu, tunafungua maisha yetu. Anza kufungua maisha yako.
Start delivering your life.
Patana, patana.
Reconcile.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Omba kwa bidii.
Pray in effort.
Sema tunapatana kwa jina la Yesu.
Say, reconcile in the name of Jesus.
Najitoa kwenye gereza.
We remove yourself from prison.
Kanisa lilipoomba kwa mapatano, Petro akatoka gerezani kwenye roho ya mauti, kwenye roho ya mauti, roho ya ukimwi, roho ya utasa, roho ya magonjwa.
In hands we reconcile. We remove them from prison. From the spirit of death. From the spirit of death. The spirit of barrenness.
Tunapatana kuiondoa, tunapatana iondoke, iondoke kwenye maisha yetu. Patana, patana. Usimshike tu mkono mwenzako, omba, omba, omba.
Pray.
Pray, pray. Omba. Roho yoyote inayofanya kazi kwenye familia yenu, tunapatana kuiondoa, tunapatana kuiangusha. Roho yoyote ile inayofanya kazi kwenye familia yetu, tunapatana iondoke. Tunapatana leo, tunapatana leo. Patana, patana leo kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Watenda kazi huku unahudumia, unaomba, unahudumia, unaomba. Be in the spirit. Karoni, karoni, mtenda kazi. Karoni. Spirit. Be in the spirit. Be in the spirit.
Hatutaki tena kwenye maisha
Mtazamaji wa Haleluya TV, usikae kimya, omba maombi haya kwa bidii. Kuna jambo linatendeka saa hii, omba kwa bidii. Neno la Mungu linasema lafaa sana mtu wa Mungu akiomba kwa bidii. Get into prayers right now, dear viewers of Haleluya TV. These are prayers for reconciliation. People are being delivered and people are being freed. Pray right now in the mighty name of Jesus Christ.
Bien-aimés de viewers, continuez à prier, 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 parce que Dieu est en train de faire quelque chose. Il y a la manifestation des choses dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dieu est en train d'opérer partout où tu te retrouves, même à la maison, partout où tu es, dans n'importe quel pays. Continue à suivre Alléluia TV, tu verras que certaines choses, Dieu est en train de faire des grandes choses. Alléluia, alléluia, ils sont en train de prier, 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 prier au nom de Jésus-Christ. Priez, continue à prier, continue à détruire, à chercher la délivrance, continue à prier pour ta vie. Au nom de Jésus.
Vunjika! Vunjika! Leo, roho yoyote ile, roho ya mabaya, roho ya mauti, roho ya mauti, magonjwa, magonjwa, chuma urete, nyota, nyota, roho yoyote, magonjwa, moto, moto.
Yes.
Kila aina ya ugonjwa utapikwe, kila aina ya ugonjwa utapikwe, kila aina ya ugonjwa utapikwe. Roho yoyote ya magonjwa, roho yote ya magonjwa, roho yote ya magonjwa itapikwe, tapikwa, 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 itapikwe, itapikwe.
Mateso yoyote, hayo mateso yanayotoka kwenye miungu, hayo mateso yanayotoka kwenye miungu, hayo mateso yaliyotoka kwenye miungu, yaliyokaa kwenye tumbo, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mateso yaliyokaa kwenye matumbo yanayotoka kwenye miungu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kila roho za mauti, kila roho za mauti zilizotoka kwa miungu, zilizotoka kwenye miungu, zima kwenye matumbo, zilizopanda mauti kwenye matumbo, moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho, kila roho iwake moto, iwake moto, iwake moto. Hiyo roho ya miungu, ya miungu iliyokaa kwenye matumbo, iliyokaa kwenye vifua, iliyokaa kwenye viuno, waka moto, waka moto. Tunatuma moto, tunatuma moto kila mahali, moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto, moto, moto. Hiyo roho inayotoka kwenye miungu, iliyowakamata watoto wa kiume, iliyowashika watoto wa kike, iliyosema hawataoa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Kila roho zilizotoka kwa miungu zinazoleta umaskini, zinazosema hawatafanikiwa, waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayosababisha mateso, inayosababisha mateso kwa watoto wa kiume, waka moto, waka moto, achia, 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 achia hizo roho za kifukara, hizo roho za kifukara inayotoka kwa miungu kwa watoto wa kike wanaosema hawatazalia, hawatazaa wakiwa kwenye ndoa, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Waka moto, waka moto, kila roho yoyote iliyoshika uchumi wako, roho za miungu ambazo zimekata mikono, zimekamata uchumi, amuru ziachie, amuru ziachie kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Kila roho za miungu ziliyoshika uchumi, ziliyoshika watoto, ziliyoshika ndoa, aya, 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 raka achia, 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 achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto. Kila roho za miungu ziliyoshika uchumi, ziliyoshika biashara, ziliyoshika ndoa, zinaachia, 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 zinaachia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa
Moto. Sema lipua.
Say
Sema lipua.
Say explode.
Sema lipua.
Say explode.
Lipua.
Explode.
Lipua.
Explode.
Lipua, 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 lipua.
Ripua, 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 ripua kwa moto, kwa moto, ripua kwa moto wa Yesu, ripua kila roho ilipuke, ilipuke, ilipuke kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, ripua, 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 ripua kila roho ilipuke leo, ilipuke hiyo roho, hiyo roho iliyozuia, hiyo roho iliyoshikilia, ripua, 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 ripua kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, ripua, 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 ripua hiyo roho iliyoshikilia, hiyo roho ya miungu, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya magonjwa, ripua, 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 ripua kwa moto wa Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, ripuka sasa, ripuka, ripua, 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 ripua kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu. Mahali popote hiyo roho ilipozuia, ilipojificha, leo, leo ilipuke, ilipuke kwa moto, kwa moto.
Omba sasa kwa bidii. Sema roho yoyote ile.
Say any spirit.
Shika huyo uliyemshika mkono. Sema roho yoyote ile iliyokushikilia Unamwambia huyo uliyeshikana naye mkono, sema roho yoyote iliyokushikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru itoke.
Say any spirit that is holding you. Any spirit that is holding you. By the authority of the name of Jesus, I command it to come out.
Unamwombea huyo uliyemshika, mwambie roho yoyote iliyokushikilia
Any spirit that is holding you, by the authority of the name of Jesus, that is holding your family, that is holding the children, the marriage, business and economy, I command it in the name of Jesus.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, iliyoshikilia familia yenu, iliyoshikilia watoto, ndoa, biashara ama uchumi, na iamuru kwa jina la Yesu. Sema achia.
Say release.
Sema achia.
Say release.
Sema achia.
Say release.
Sema roho yoyote iliyoshikilia familia yenu, ukoo wenu, watoto, roho yote inafuatilia familia, iwe ni roho za magonjwa, magonjwa ya kufanana, tabia za kufanana, asili yoyote, kuanzia sasa ninaiamuru kwa jina la Yesu.
Any spirit that is holding your family, your clan, the children, any spirit following up your family, the spirits of diseases, the diseases, alike characters, any origin, from now on, I command it in the name of Jesus.
Sema lipua.
They explode.
Sema lipua.
Puissant de Jésus.
Tatizo lolote, lolote leo, leo liniachie in the mighty name of Jesus.
Toute mauvaise, toute complication, aujourd'hui, aujourd'hui, que ça ne reste au nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Il est en train de, dans le nom puissant de Jésus, il est en train de briser tout le monde qui a touché l'anointing water. C'est en train de toucher l'huile d'onction et de l'eau d'onction. La manifestation du Saint-Esprit.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote unapotazama matangazo haya ya moja kwa moja, mtu wa Mungu nabii anapita katikati ya watu huku akiwapulizia new anointing water, yani maji mapya ya upako. Tazama nini ambacho kinaendelea saa hii wakati Roho Mtakatifu akijidhihirisha katikati yetu. Endelea kujiungamanisha popote pale ulipo, nguvu ya Mungu iko hapo hapo ulipo. Viewers of Hallelujah TV, wherever you're watching us live broadcasting from Omega Ministries Church of All Nations, the man of Prophet ss. Rolinga is passing amongst the congregation as he sprays the new anointing water upon these people who are gathered in the Church of Omega Ministries, Church of All Nations. Look at what is happening right now on your screen as the power of God and the Holy Spirit reveals himself in this place. God continues to set free and deliver his people in the mighty name of Jesus Christ.
Que le prophète ss. Rolinga est en train de passer partout. Il est en train de communiquer le Saint-Esprit. La puissance du Saint-Esprit est en train d'agir dans les gens. Il est en train de oindre avec l'eau d'onction à tout un chacun de personnes dans l'assemblée. Il est en train de oindre tout un chacun de nous dans le nom puissant de Jésus. Continue aussi à intercéder, voir le Saint-Esprit est en train de se manifester. La manifestation du Saint-Esprit avec le prophète ss. Rolinga. Il est en train de oindre toute personne avec l'huile d'onction, de l'eau d'onction, au nom de Jésus-Christ.
Mtazamaji wa Haleluya TV, usitazame tu screen yako kama hivyo, endelea kuomba.
Endelea kujiungamanisha na nguvu ya Mungu iko hapo hapo ulipo. Kuna kitu ambacho kinatokea saa hii kwenye ulimwengu wa roho, watu hao wanapofunguliwa, kuponywa na kuwekwa huru. Endelea kujiungamanisha nawe utapokea. Dear viewers of Haleluya TV, continue connecting yourself right now, wherever you're watching us live from. Look at what is happening on your screen right now as the man of God continues to lay his hands upon these people. The power of God continues to move mightily and wonderfully. Look at what is happening right now as he is spraying the new anointing water. Look at this lady, look at this man, and all these people who have been sprayed to the water, the new anointing water. God reveals himself in the name of Jesus Christ.
De partout où tu es en train de nous suivre, tu vois comment le service, le prophète est en train de passer partout et oindre de l'eau d'onction.
Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Continue à prier. Continue à prier.
Endelea kuomba sasa.
Continue à prier.
Yes. Kila nguvu yoyote ya giza ikuachia.
Toute force, que ça te laisse au nom de Jésus.
Yes. Moto unapita hapo.
Le feu est en train de passer.
Moto unapita.
Le feu est en train de passer.
Mateso, uchawi, ushirikina, moto upite.
La souffrance, la sorcellerie, toute mauvaise chose.
Moto upite.
Le feu est en train de passer.
Moto upite.
Le feu est en train de passer.
Kila nguvu za giza,
Toute puissance satanique.
kila nguvu za giza
Toute puissance satanique.
ziachie maisha yako.
Laisse au nom de Jésus.
Achia!
Laisse au nom de Jésus-Christ.
Achia!
Laisse au nom de Jésus-Christ.
Achia!
Laisse au nom de Jésus-Christ.
Yes. Yes. Maisha yako yanabadilika.
Ta vie est en train de changer.
Wewe ambaye umeshapokea, chochea, endelea kuomba.
Si tu as déjà reçu, tu as commencé à... Si tu as continué à prier, si tu as déjà...
Endelea kuomba, chochea kwamba hiyo anointing ifichue.
Parce que tu as déjà reçu de l'eau d'onction, continue de prier.
Omba kwamba nguvu ya Mungu iliyo kwenye anointing ifichue mateso, iondoe kila mateso, nguvu za giza.
Tu as déjà reçu. Il est en train d'enlever toutes les mauvaises choses en toi. Toutes les mauvaises choses. Les esprits sont en train de sortir au nom de Jésus. Sortir au nom de Jésus. Sortir au nom de Jésus. Sortir au nom de Jésus.
Yes, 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 yes. Kila nguvu za mateso, magonjwa, ushirikina, uchawi, toka!
Toute mauvais esprit de c'est en train de sortir. La sorcellerie, toute mauvaise chose. Sortez au nom de Jésus. Toute mauvaise esprit, continue à prier.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue à prier. Continue à prier. Continue à intercéder.
Mwambie Mungu, maisha yangu yabadilike,
Dis à Dieu, ma vie puisse changer.
maisha yangu yabadilike,
Que ma vie puisse changer.
mateso yang'oke.
La souffrance, ça sort au nom de Jésus. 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 La manifestation.
Waweza watu wanavyotolewa kwenye mateso, watu wanavyotolewa kwenye mateso,
Tu es en train de sortir dans la souffrance. Tu es en train de sortir dans la souffrance.
mateso yanawaachia nguvu za giza, uchawi, uganga, miungu inawaachia.
La souffrance est en train de partir. Tout mauvais esprit est en train de sortir. Toute mauvaise chose. Tous les dieux des ancêtres.
Yes.
Dans le nom puissant de Jésus, manifestation du Saint-Esprit.
Dear viewers of Haleluya TV, continue praying. The word of God says it is fit if the righteous one prays in effort. Pray right now. Get into prayers, and the Lord is doing something. Each and every affliction in your life is letting you go right now. Pray in effort right now. Do not keep quiet. Pray as you believe there is a connection in the mighty name of Jesus. Something is happening right now in the spiritual realm as the servants of God are spraying the new anointing water upon these people. The same miracle and anointing is right there where you are in the mighty name of Jesus Christ.
Il y a beaucoup de choses qui sont en train de se passer. Il y a des choses qui sont en train de faire certaines choses dans la puissance du Saint-Esprit. Partout où vous vous retrouvez, il y a quelque chose qui est en train de s'opérer. Il y a quelque chose qui est en train de s'opérer. Continuez à intercéder, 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 continuez à intercéder. De partout où tu te trouves, dans n'importe quel pays tu es, l'Esprit de Dieu est en train de marcher partout. De partout où tu te retrouves. La puissance du Saint-Esprit, avec l'onction d'eau, c'est en train de passer partout, en passant par le prophète ssrolinga. Continue à intercéder, continue à intercéder.
Wa Haleluya TV, neno la Mungu linasema yafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Omba saa hii, usikae kimya. Kuna jambo ambalo linatendeka katika maisha yako saa hii. Kila mateso ambayo alikuwa amekushikilia yanakuachia. Tazama kwenye runinga yako saa hii, watu wanapowekwa huru na kukombolewa, wazee, vijana, wababa na wamama wanakombolewa. Huyu anavyowekwa huru saa hii. Hii ni nguvu ya Mungu ambayo inatenda kazi kupitia mikono hii na maji haya mapya ya upako. Ingia kwenye maombi, usitazame kama kitu cha kawaida. Kuna kitu ambacho kinatendeka katika maisha yako saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.